Lako e Bwana, nitafakari neno lako daima, niwe shuhuda kweli, nisiyumbishwe na nisije kukata tamaa, nikutukuze e Mungu wangu milele. Nisiyumbishwe na nisije kukata tamaa, nikutukuze e Mungu wangu milele.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, kila mwaka dominika inayotangulia dominika ya mwisho ya mwezi wa 10, kanisa huadhimisha dominika ya misioni. Neno misioni linatokana na neno kutuma. Katika dominika hii kanisa linakumbuka asili yake kwamba lenyewe ni chombo ambacho Kristo amekituma kiende na kusambaa ulimwenguni kote kupeleka habari njema ya wokovu. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya siku ya 96 ya kimisionari ulimwenguni unanogeshwa na kauli mbiu unayosema mtakuwa mashahidi wangu. Baba Mtakatifu anasema mtakuwa mashahidi wangu ni wito na mwaliko wa kila Mkristo mbatizwa kumtangaza na kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo. Hili ni wazo kuu na kiini cha mafundisho ya Kristo Yesu kwa wafuasi wake kwa kurejea katika utume wao. Wafuasi wanapaswa kuwa mashuhuda wa Kristo kwa kutegemea neema ya Roho Mtakatifu atakayempokea. Anaongeza kusema mpaka miisho ya dunia ni dhana inayoonyesha umuhimu na udumifu wa utume wa uinjilishaji kwa ulimwengu wote. Maandiko matakatifu katika dominika hii yanaendelea kutupatia ujumbe kuhusu sala, ujumbe ambao tumeanza kuutafakari katika dominika iliyopita, dominika 29 ya mwaka C. Fundisho kuhusu sala ni fundisho pana, na kila mara tunapolipokea linakuja kusisitiza kitu kile kile katika vipengele au katika nyanja tofauti tofauti. Somo la kwanza katika kitabu cha Yoshua bin Sira linakuja kutuonesha ni nini ambacho sala inabeba. Natuonesha kuwa sala inamletea mwombaji matumaini, matumaini ya Mungu anayeokoa. Kitabu hiki kinarejea kipindi cha kihistoria ambapo dola ya Wayunani, dola ya Wagiriki ilitawala karibu dunia nzima. Katika Uyahudi, Wayunani hao walitawala kimabavu na walitafuta kila njia kufuta tamaduni za Kiyahudi na kuweka tamaduni zao za Kiyunani. Ni kipindi ambacho kumbe Uyahudi ulitawaliwa kwa uonevu wa kila aina na kila aina pia ya uvunjifu wa haki. Ni katika kipindi hiki ambacho sasa Wayahudi wanaanza kuikumbuka Torati na wanarudi kujishikamanisha na Torati hiyo kwa njia ya sala. Ni hapa wanapoongozwa kulirudia agano na Mwenyezi Mungu, agano ambalo Mungu alijitambulisha kuwa ni Mungu aliye karibu na wote wanaomlilia. Ni Mungu huyu ambaye anaisikiliza sala ya mtu mnyenyekevu, mtu asiye na msaada, mtu ambaye kimbilio lake pekee alilonalo ni Mwenyezi Mungu huyo, kama ambavyo walikuwa wao katika kipindi hicho kigumu. Ni hapo sasa waliporejeshewa tumaini la kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu, kuendelea kumwona yeye kama kimbilio lao, kuendelea kumwona Mungu kama ndio jibu la nyakati hizo ngumu za maisha yao, maisha ya kijamii na maisha ya kisiasa. Sala inainua matumaini ya waliokata tamaa. Tukiingia katika somo la Injili, somo ambalo linakuja kutuonesha sasa ni kwa namna gani tumjongee Mwenyezi Mungu wakati wa sala. Yesu anatoa mifano ya watu wawili ambao walikwenda hekaluni kusali. Mmoja alikuwa Farisayo na mwingine alikuwa ni mtoza ushuru. Watu hawa tayari waliwakilisha aina mbili za watu katika jamii. Farisayo ni kundi ambalo la watu waliojiona ni watakatifu, wale waliojua kila kitu kuhusu sala na kuhusu Mwenyezi Mungu. Yeye alipofika hekaluni alianza kwanza kujisifu kwamba yeye si kama watu wengine wa dhambi. Yeye yuko hivyo kwa sababu ya mambo mengi mazuri anayoyafanya. Mtoza ushuru yeye aliyewakilisha kundi la wale walioonekana kama ni wa dhambi, watu wasiojua chochote kuhusu sala, kuhusu Mwenyezi Mungu na kuhusu dini. Yeye alipofika hakusogea hata mbele, bali alibaki nyuma, akajipigapiga kifua kuomba toba. Kati ya hao watu wawili, yaani Mfarisayo na mtoza ushuru, Yesu anasema aliyesali vizuri ni yule mtoza ushuru. Alisali vizuri si tu kwa sababu alikiri udhaifu wake mbele ya Mwenyezi Mungu, bali kwa sababu alijongea katika sala kwa moyo wa unyenyekevu. Unyenyekevu ambao ndani yake una uchaji, una pia hofu ya Mwenyezi Mungu. Katika mfano huu, Injili inakuja kutufundisha kuwa namna nzuri ya kumjongea Mwenyezi Mungu katika sala ni ile namna ya unyenyekevu. Kusali kwa kujiangalia mwenyewe na si kwa kujilinganisha na watu wengine na si wala kwa kujionesha. Mungu hahitaji yote hayo. Anachohitaji kuona ni moyo uliojiweka tayari kupokea neema yake.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, naye akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, mwambani, akaziimarisha nguvu zangu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, mwambani, akaziimarisha nguvu zangu.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Kwa kuwa Bwana ndiye mhukumu, wala hakijali cheo cha mtu. Hata mkubali yeyote juu ya maskini, naye ataisikiliza sala yake aliyedhulumiwa. Hata yadharau kamwe malalamiko ya yatima, wala ya mjane amwelezapo habari zake. Malalamiko yake aliyoonewa yatapata kukubaliwa, na dua yake itafika hima mbinguni. Sala yake mnyenyekevu hupenya mawingu, wala haitatulia hata itakapowasili, wala haitaondoka hata aliye juu atakapoiangalia, akaamua kwa adili, akatekeleza hukumu. Wala Bwana hatalegea, wala hatakuwa mvumilivu kwa wanadamu. Neno la Bwana.
Nani mwingi wa fadhili kwa watu wote, kwa watu wote wakuitao. Bwana unifadhili mimi, Bwana unifadhili mimi.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Neno la Bwana.
Wewe Bwana unifadhili, maana nakulilia wewe mchana kutwa.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tafakari yetu ya leo siku ya Dominika ya Misioni inajikita katika kauli mbiu inayoongoza maadhimisho haya kwa mwaka huu. Kauli mbiu hii ambayo tumeitaja mwanzoni mwa kipindi hiki inabeba maneno yanayosema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Katika maneno hayo ambayo Kristo aliwaambia mitume kabla ya kupaa mbinguni, Baba Mtakatifu Francisko anatualika tutafakari mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwa kuwa shahidi wa Kristo ni wito wa kila Mkristo. Jambo la pili ni kuwa hadi leo bado kuna hitaji la kwenda mpaka miisho ya dunia, kwenda huko kupeleka habari njema ya wokovu. Jambo hili ambalo kwa kiasi kikubwa ndilo linabeba taswira ya kimisionari inatugusa sote, wale wanaotoka na kwenda kufanya umisionari na wale ambao wanawawezesha wamisionari kwa hali na mali kutoka na kwenda kufanya shughuli hiyo ya umisionari. Na jambo la tatu na la mwisho ni la uhakika wa uwepo wa Roho Mtakatifu anayeimarisha na kuongoza wajibu wa umisionari wa kanisa. Dhamira hizi mbili za Dominika ya leo, yaani sala na umisionari, ni dhamira ambazo hazipingani. Na si kwa bahati mbaya kwamba mtakatifu msimamizi wa misioni ambaye ni Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu ni mtakatifu ambaye hakusafiri kwenda popote kuhubiri. Yeye alikuwa ni mtawa wa ndani na aliuishi utawa wake akisali, kuliombea kanisa na kuombea utume wa kanisa. Sala, kiini cha maisha ya Mkristo, ni kiini pia cha umisionari wa kanisa. Kwa niaba ya Angelo Zaula na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Christus.
Nimekukimbilia